الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي ومن يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Watukufu wa Islamu, vipenzi vyake Allahu Rabbul Izzati wa Jalal. Jambo la kwanza tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye Waislamu kanijalia mimi, kakujalia wewe, katujalia sote tukiwa hayyan, tukiwa hadir ndani ya Masjid Muzdalifa Waislamu. Wallahi si kwa ujanja wetu sisi, bali ni kwa mapenzi yake Allah Rabbul Izzati wa Jalal na utukufu wake Allah. Ndiyo maana mimi na wewe tupo hapo Waislamu, na ilhali kuna wengi Waislamu walitamani wawepo hapa kama ulivyokuwepo wewe, lakini Allah Rabbul Izzati wa Jalal, kuna miongoni mwetu kuna wale ambao walitamani wawepo hapa Waislamu, mida kama hii wanaokota barabarani, mida kama hii wanakoshwa wakisubiri baada ya salatu Jumaa uende wakazikwe. Lakini mimi na wewe kwa mapenzi yake Allah wallahi na utukufu wake katuchagua mimi na wewe tuipate salatu Jumaa hii Waislamu, ikiwa ni tarehe 12 Waislamu, mwezi wa 12 ndani ya uwanja Masjid Muzdalifa Waislamu. Wallahi si kwa ujanja wetu, bali kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Namuomba Allah tabaraka wa taala rehema na amani zimwende nasi mwingine ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, ninakuhusia tumche Allah Rabbul Izzati Jalal, tumuogope, maana kumcha Allah Rabbul Izzati Jalal wallahi hayo ndio mafanikio yako duniani na kesho kaburini na kesho akhera, utakuwa ni mwenye kufaulu na kupata sehemu iliyokuwa nzuri. Watukufu Waislamu, ainuni adhanakum, ninakuombeni Waislamu, niazimeni masikio yenu tusikie ni kitu gani leo, ni kitu gani siku ya leo tulikiandaa ili tukizungumza siku ya leo Waislamu. Ndugu Waislamu, isma'u madha yaqul, sikilizeni Waislamu. Ama khutbatuna al-yawma, ama khutba yetu siku ya leo Waislamu, wallahi unwani yake nasema alliwat. Alliwat Waislamu, alliwat maana yake nini Waislamu? Alliwat hili ni jambo ambalo Waislamu wallahi limeingia ndani ya miji yetu ya Kiislamu. Leo katika kesi nyingi za Kiislamu unapokwenda kama shekhe kusikiliza nini kinachojiri mpaka ndoa zivunjike Waislamu, utakuta sababu ni jambo hili ambalo ni alliwat Waislamu. Alliwati naweza nikasema ni ushoga, naweza nikasema ya kwamba Waislamu ni mtu kumwingilia mwenzi wake kinyume na maumbile, au ni mtu kumwingilia mwenzi wake nyumani mwake, ima mume kumlaghai mke wake na kutia madai yake, then kisha akaenda kumwingilia mke wake sehemu ambapo Allah tabaraka wa taala hakuruhusu wala kutujuza kwa Waislamu. Hii ndio alliwat Waislamu, kumwingilia mwanaume mwenzako, ima mwanaume kwa mwanamume, ima mume kumlaghai mke wake na kumwingilia sehemu ambazo si za Waislamu. Hii ndiye mada yetu ya leo Waislamu, kitu ambacho Waislamu wallahi kimejiri ndani ya nyumba zetu za Kiislamu, kitu ambacho Waislamu hapo mwanzo wakati wa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam jambo kama hili lilikuwepo halipo, lakini baadaye likapatikana kwa Waislamu. Ndio maana ainuni adhanakum, ni azimeni masikio yenu Waislamu, tusikie ubaya na ufidhuli wa jambo hili. Allah tabarak wa taala anasema kitu gani sita jambo hili Waislamu? Alliwat jarimatu shania. Alliwat Islam, tunaambiwa kwamba Islam liwat, kitendo hichi au dhambi hiyo Islam, alliwat jarimatu shania, ni dhambi kubwa sana Islam, ni dhambi kubwa sana na ni kosa kubwa sana. Wa fahishatun qabiha, na ni uchafu uliokuwa mkubwa sana Islam, kumwingilia mke wako, kuzipitia njia ambazo hazifai, wallahi ni jambo kubwa sana, ni dhambi kubwa sana na ni kosa libaya sana katika uso wa ardhi huyo. Waradhilatun madhmuma, na tunaambiwa kwamba Uislamu na ni upotevu wa maadili, ni upotevu wa maadili kabisa. Wa fi'latun manqusa, na tunaambiwa kwamba Uislamu na ni kitendo cha watu wenye kutokuwepo na ni kitendo cha wapumbavu Waislamu, ni kitendo cha watu ambao Waislamu wameshapinda kabisa. Fa'iluha mal'unun, atakayethubutu kufanya tendo kama hili Waislamu, ukamfuata mwanaume mwenzako ukamtumia njia zake za nyuma Waislamu, wallahi wewe umelaaniwa mutlaqan, Hufai kabisa kuchangamana na watu, wala hufai kabisa kukaa naye mtu kama huyo Waislamu. Kwa sababu gani? Ameleta kitu ambacho Waislamu, wallahi utendaji wake tu imekuwa wewe ni maluuni. Allah amekulani duniani, Allah amekulani kabisa, ndugu Muislamu. Mal'unun mujrimun fasiq, mwenye kufanya kitendo cha Islam amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala, na ni mtu mbaya kabisa na ni fasiq wa Islam. Wa mumarisuha manqubun, na mwenye kufanya Waislamu tendo hilo lazima Waislamu duniani utalipia. Allah tabaraka wa taala atakulipa hapa hapa duniani, na kesho hiyo siku ya Kiyama itakuwa kabisa wewe ni mwenye kuangamia na kudumia katika sehemu ambazo ni nzito. Sasa tuomba Allah tabaraka wa taala atulinde na kitendo kama hicho Islam. Watukufu wa Islam, hii ndio aliwatu wa Islam. Baada ya habari kama hizo Islam, Allah tabaraka wa taala anatufahamisha Islam. Kwanza huu ni kigogo kabisa wa vigogo. Imamu Suyuti anatufahamisha katika mafunzo yake akisema kwamba hapo mwanzo wa Islam, hapo mwanzo, na hii ndio asili ya jambo hili kuanzia Uislamu. Hata Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala anatuambia kwamba Uislamu hapo mwanzo ilipatikanika miji miwili Waislamu. Katika miji miwili hii ilikuwa inaitwa ya kwamba ni Sodoma na Gomora Waislamu. Miji hii Waislamu, Allah tabaraka wa taala, watu wa miji hii Allah tabaraka wa taala aliwaneemesha kwa neema ya matunda. Allah aliwapa vilimo ambavyo ni vizuri sana vya matunda, ambavyo mpaka miji mingine ilitamani ipate vilimo vile matunda, lakini wakawa hawakuyapata. Wakawa wanalazimika Waislamu, watu kutoka sehemu tofauti wakienda katika miji hii Waislamu kwa ajili ya kufuata neema yale matunda yale Waislamu. Lakini Waislamu, wallahi, ubovu wa bahati, wenye asili wenyeji wa miji ile walikuwa ni watu mabakhili sana, watu wenye tabia mbaya sana, hawakupenda ujio wa watu wengine kuja ndani ya vijiji vyao Waislamu. Siku moja wakakaa wakifikiria kwamba tukifanya kitu gani ili tuwaziwie watu hawa wasipatikane ndani ya miji yetu hii na kuja kuchukua matunda yetu Waislamu. Ndipo Shaitan Iblis lain akaja na fikra nzuri, akaja na fikra ambayo iliwapendeza wengi Waislamu. Habari hizi anazieleza Imamu Suyuti katika vitabu vyake, katika ilmu ambazo alizozizagaza katika vitabu vyake Waislamu. Anatuambia kwamba walipokuwa wakifikiria tufanye kitu gani ili kuwaziwia watu kuingia ndani ya miji yetu Waislamu, ndipo akaja kijana mmoja, masha Allah, kijana mzuri, shababi mzuri, mwenye sura ya kupendeza. Kila mmoja alipomuona akamtamani kijana kwa hali ambayo alikuwa nayo Waislamu. Kumbe alikuwa shaitan kajibadilisha katika jimbili la kibinadamu Waislamu. Alipofika pale shaitan akamwambia, ndugu zanguni, mnafikiria nini tukifanya ili kuwaziwia watu wasiingie katika miji yetu Waislamu? Shaitan akamwambia kwamba mimi nimekuja na idea moja tu, fikra nzuri Waislamu. Shaitan akawa anawasimulia watu wanaopatikana katika vijiji Sodoma na Gomora Islam, akamwambia kwamba ili kuwaziwia watu wasiingie katika miji yetu hii, tufanye hivi Waislamu. Tamaki kijana yule akaziteremsha nguo zake akabaki kama alivyozaliwa Waislamu. Ni mwanaume huyu, shababi kabisa, pande la mwanaume. Wanamtazama watu Sodoma na Gomora, kwa kweli ni kijana kabisa alijazia Waislamu. Akamwambia kwamba ninakuombeni nyinyi njooni mnitumie mimi Waislamu. Akawa ni mwenye kuinama akawafunza tendo ambalo ni libaya Waislamu, tendo ambalo Allah na mtume wake walithubutu kusema kwamba atakaye onekania akifanya tendo kama hili basi achukuliwe hatua iliyokuwa kubwa sana Waislamu. Moja ya hatua kwanza, amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, shaitan akawa ametendwa kitendo hichi, akawa amefanyiziwa kupitia nyumbani mwake, akamwambia tendo hili kuanzia leo atapoingia mtu kuja kula matunda yetu basi afanyiwe kama nilivyokuonesheni Waislamu. Tendo hili Waislamu likawa limezaliwa, likawa limeanzishwa kabisa, ambapo tendo hili lilikuwepo halipo, lakini shaitani kwa sababu ana fikra mbaya na anatamani aone umma wote ameingia nao ndani ya moto wa Jahannam. Allah tukinge na vitendo vyake shaitani. Watukufu wa Islam, ainuni adhanakum. Hii ndio hali ambayo ilipatikanika ndani ya vijiji viwili hivyo Islam.
Allah tabaraka wa taala alipoona hali kama hii imezidi, ilikuwa nia yao Waislamu wawafanyie wageni kila wakiingia, lakini tahamaki, hali ikawa imekolea, ikawa ni jambo linafanyika ndani ya miji ile, wao kwa wao wanapambana Waislamu, wanafanyiana tabia ambazo chafu kabisa. Ikawa sasa limetoka wageni, sasa ikawa ni wao kwa wao Waislamu. Allah akaona kwamba jambo hili si lizuri. Allah ndipo akamtuma Nabii Lut, Lut, nenda kawafahamishe hao kwa kama wanayofanya hayafai Waislamu. Ndi Allah tabaraka wa taala anatusimulia ndani ya Surat Hud aya ya 77. Allah anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qalu. Kwanza Allah anatuambia alipokuwa Nabii Lut alipokuwa akiwafahamisha kwamba Allah tabaraka wa taala ameukatazeni msifanye haya, hayafai kabisa, ni vitendo ambavyo Allah tabaraka wa taala havikubali kabisa. Wakamjibu kupitia sura Al-Hijri aya ya 70, wakamwambia kwamba baada a'udhu billahi minash rajim, alam nanha qalu aw lam nanhaka anil alamin, ewe Lut, ewe Lut, mara ngapi wewe tumekukataza usitufahamishe hayo ambayo unakatufahamisha sisi? Alam nanhaka anil alamin, hivi kweli au lam nanhaka anil alamin, ewe Lut, usitukatazi sisi au usitufahamishe haya, tuache kama tulivyo Waislamu. Ndugu Waislamu, Allah tabaraka taala ndipo sakaja na taarifa ndefu sana katika surat Hud aya 77. Waislamu, Allah anasema baada a'udhu billahi minash rajim, qala ya qaum, pindi ambapo Nabii Lut alishawalingania kwa muda mrefu na Allah akaona kwamba sasa hali inapofikia ni kuzito kabisa, maana ilikuwa anapoingia mgeni anatendewa tabia kama hizi chafu Waislamu. Ghafla Nabii Lut, maana nabii ambaye alikuwa akipata ugeni kila mara kadhaa, ghafla akapata ugeni Waislamu, wakaja malaika wawili, lakini katika sura ambazo za binadamu Waislamu, ambao ni Jibril na mmoja katika malaika ambaye nimemsahau jina lake Waislamu. Alipofika pale kwa Nabii Lut akawa amegonga. Alipofika pale Waislamu, Nabii Lut akawakaribisha wageni wake, lakini hofu ndani ya moyo wake, iwapo watu wangu wataona hawa wageni watakuja kuzua tabia zao chafu Waislamu. Tazama Waislamu, Nabii Lut akaona kwamba labda hakuna ambaye waona Waislamu, akawa amefunga mlango, amekaa ndani na wageni wake kwa kiwakirimu Waislamu. Ghafla Nabii Lut tahamaki, anasikia kwenye mlango Waislamu, umma umeshafika, makafiri wamefika kabisa, huku akimlazimisha fungua mlango, hebu tupe hawa wageni. Ndugu Waislamu, ndipo Allah tabaraka taala anaznukulu kisa hichi akisema kwamba qala ya qaum haulai banati hunna athhar lakum fattaqullaha wala tukhzi fi dhaifi. Ndugu Waislamu, wageni wale wamekaa ndani na Lut wakizungumza, ghafla wameingia watu wa Lut wakigonga mlango wakisema, tupe hao wageni, tunawahitaji, tuwafanyie kama tunavyofanya kila siku tukiwafanyia wageni Waislamu. Nabii Lut huku alipo anawaambia, ndugu zanguni, ndugu zangu, watu wangu, qalu, enyi watu wangu, ya qaum haulai banati, mbona tabia hizi si nzuri? Tazama, nina mabinti mimi na watoto wengi wazuri wa kike, hebu chukueni hawa, hunna atharu lakum, hawa ni bora kwenu, hawa ndio ambao Allah tabaraka taala aliamuru nyinyi mtembee nao, wanafaa kabisa Islam. Tazama Nabii Lut ili anusuru wageni wake hawa, na anawafahamu tabia mbaya na chafu za watu wake Waislamu, lakini hakuchelea, akawaambia kwamba nina mabinti wazuri, mabinti hawa wanakufaeni kabisa, wanafaa kuona nyinyi, chukueni mabinti zangu hawa. Wakamwambia, ewe Lut, ewe Lut, fattaqullah, mwogopeni Allah tabaraka wa taala, wachukueni wanawake hawa, muache wageni hawa. Jambo lile akamwambia kwamba kwa huzuni, wala tuhzini, wala msinipatishe aibu, msiyafanye haya mbele ya wageni wangu, itakuwa ni aibu kubwa sana. Wamekuja ndani ya miji yetu, lakini mnawafanyia itakuwa ni aibu, msinipatishe aibu mbele ya wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid. Ndugu Waislamu, Nabii Lut huku anasema hivi, kweli nyinyi watu wangu, hivi anakosekanika mtu mmoja miongoni mwenu anaweza ingalata kuwapa nasaha na kuambia kwamba tuache basi hao wageni, tuwafuate labda watoto wa Nabii Lut, ni wanawake hao wanatufaa kabisa Waislamu.
Hali kama hii Nabii Lut inamuumiza ndani ya moyo wake, akifikiria nini kifanye, maana nishazungumza, lakini wapi, wanawake nimewapa hawataki kabisa Waislamu. Ndugu Waislamu, qalu, wakamjibu Nabii Lut watu wake, laqad alimta ma lana fi banatika min shay. Akamwambia, ewe Lut, tambua kwamba sisi hatuna tabia za kuwafuata wanawake. Wanawake si dili zetu sisi, wanawake hawa sio tabia yetu sisi. Wa innaka la ta'lam ma nurid, lakini ewe Lut, usijifanyishi wewe ukafanya kwamba hutufahamu sisi, kwa kama sisi wanawake hatudili nao, tunadili na wanaume ambao ni wageni. Tambua kwamba wewe Nabii Lut unafahamu tunachokitaka sisi, tupe tu wageni tushughulike nao. Ndugu Islam, qalu, Nabii Lut akasema, qalu law anna li bikum quwwa, laiti mimi Nabii Lut Allah tabaraka wa taala angenijalia nikawa na nguvu, nikawa na uwezo wa kuwapiga, basi leo wallahi ningekuonesheni mimi, ningekuonesheni. Qalu law anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid, au ikiwa kama laiti ningelikuwa na sehemu na utegemeo wa kupata usaidizi, ningelikwenda nikatafuta usaidizi, tukaja tukupigeni vita. Kwa sababu gani? Hichi kitendo ambacho mtu kifanya mbele ya wageni wangu sijafurahishwa kwacho. Ndugu Islam, Nabii Lut wallahi anasononeka ndani ya moyo wake. Qalu ya Lut, ndugu Islam, malaika wale walipomsikia Nabii Lut akizungumza maneno mazito kama haya na watu wake hawamsikii kabisa, wakaona kwamba hapana, acha sasa tumfahamishe Nabii Lut atufahamu sisi na kina nani Waislamu. Ndipo akasema qalu, malaika wanasema ya Lut, ewe Lut, inna rusulu rabbik, tambua kwamba ewe Lut, sisi ambao mnakaituona tumekuja hapa ndani ya nyumba yako ni vijumbe tulitumwa na Allah tabaraka wa taala. Ewe Lut, wanampa bishara nzuri, wanamtoa ile hofu alikuwa nayo, akitamani labda wana nguvu wasambue. Ya Lut, usiwe na hofu, usiwe na shaka, sisi ni viumbe ambao tulitumwa na Allah tabaraka wa taala kwako. Lan yasilu ilaik, tambua kwamba ndani ya muda huyu na wakati kama huyu, ewe Lut, hakuna mtu hata mmoja ambaye atakusogelea. Tazama Waislamu, malaika wanadhihirika sasa, hakuna ambaye atakusogelea wala kukugusa. Maana wao malaika hawana sifa ya kugusana mwanadamu. Wanaambia kwa muda huyu midhali si tuko hapa, hakushiki mtu wala hakubabaishi mtu yeyote. Waislamu wakamwambia faasil biahlika biqat'in min al-layl wala yaltafit minkum ahadan illa imra'atak. Ewe Nabii Lut, tumekuja kukupa taarifa, kukuhabarisha kwamba itapofika katika vipande vya usiku, toka wewe na familia yako na watu wako wote ambao waliokuamini, lakini bishartin, utapokuwa umekwenda asithubutu mmoja wenu kutazama nyuma, maana Allah kuna jambo ambalo alitenda ndani ya kijiji chako hicho Nabii Lut. Tazama Waislamu, sababu gani sababu mpaka malaika wafanye hivyo? Allah ni kwa sababu kitendo cha kaumu Lut, kumwingilia mwanamume mwenzako, kumgeuza mke wako, kumpitisha njia za nyuma Waislamu. Hii ndio tabia ambayo ilimfanya Allah akawa amehilikisha watu wa kaumu Lut Waislamu. Wakaambia kwamba itapofika usiku toka wewe, illa mra'atak, lakini mke wako, illa mra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'iduhum subh alaysa bisubhin qarib. Akamwambia kwamba toka na watu wako wote, hata mke wako atakuja, lakini mke wako huyo yatamkuta yatakaowakuta wengine ambao ilikuwa tabia zao ni hizi za kuwaingilia wanamume wenzao nyumbani mwao Waislamu. Ndugu Waislamu, Lut akawa amepata furaha kuona kwamba jambo ambalo alitamani kwa muda sasa Allah amekuja sasa kulifanya. Ndugu Muislamu, utukufu wa Islam, inna maw'iduhum subh, kaambia kwa sababu ahadi ya Allah itakuwa kwenye mida ya asubuhi kabisa. Allah tabarak wa taala anaenda kufanya jambo kwenda kuhilikisha umma wako ewe Nabii Lut. Lut akamwambia kwamba asubuhi, mbona asubuhi ni mbali? Fanyeni sasa hivi. Tazama Islam, Nabii amechoka, Muda mrefu na amewalingania watu wake akiwaonesha kwamba tabia hizi hazifai, kina baba hawafai kutumiwa, au mke wako hafai kutumiwa nyuma. Inakuwaje wewe? Mafunzo hayo umetoa kwa nani mpaka uache sehemu ambayo Allah Rabbul Izzati wa Jalal aliyokuamuru kwayo kuitumia? Ukitumia ndani yake utapata matunda, ukipanda mbegu mashallah utapata mavuno. Inakuwaje umgeuze mwenzi wako kwa tamaa zako? Labda mke wako mashallah Allah tabaraka wa taala kampa labda sehemu nzito, labda kampa sehemu nene kabisa Islam. Inakuwaje wewe mtu Allah kuyafanya mambo ambayo siyofaa, mambo ambayo ni ya kijinga kabisa? Na kama kuna yeyote Waislamu kisha fanya tendo kama hili, wallah, kaa chini kabla mwezi mtukufu unayekuja Islam, kaa chini, maliza tatizo zako na Allah tabaraka wa taala. Mazembe yake sio kadhaa Waislamu, Rajabu inaingia Waislamu. Kumbe katika miezi ya kheri kama Waislamu, kaa chini na Mola wako, jadili na Allah tabaraka wa taala, fanya tauba, then kisha ipokee mwezi huyu kwa shangwe na furaha. Ndugu Waislamu, na Biblia akamwambia kwamba mbona itakuwa vyema mfanye sasa hivi, asubuhi ni mbali. Akamwambia ya Lut, hivi kweli asubuhi sipo karibu? Alaysa subhi biqarib? Lut, kuwa na subra, asubuhi tu inafika, ni karibu tu. Ndugu Waislamu, wallahi Allah anatuambia katika Qur'an, katika aya nyingine anatuambia kwamba ndani ya sura hiyo hiyo, falamma jaa amruna, na pindi ambapo Allah alipoamuru, ilipofika ule muda wa asubuhi Waislamu, manabii walitoka na watu wake, lakini ghadhabu sasa ilipokuja Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma malaika tu Jibril kwa mbawa zake Waislamu. Kwanza alipopiga mle mle ndani, kwanza wale wageni wote ambao walikuwa wakipiga piga hodi Waislamu, ghafla macho yakapofoka Waislamu, ghafla fujo inaanza kupigwa mle ndani. Na Lut alipokuwa akitoka Waislamu, wallahi mke wake anasikia fujo nyuma, akawa amegeuka. Sababu gani? Amri ya Allah imesema kwamba na mke wako lazima atapata mazito kama atapata wale majangili Waislamu. Watukufu Waislamu, wallahi ni kweli ghadhabu ilikuwa ni nzito kwa umma huyu Waislamu, na Nabii Lut mkewe kabisa akawa ni miongoni mwa waja ambao walihilikishwa siku ya Waislamu. Nini kilichojiri Waislamu? Anatuambia Allah ndani ya aya ya 70 na kidogo, anatuambia kwamba falamma jaa amruna ja'alna 'alayha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijinin mandud. Allah alivyoamuru sasa malaika wafanye uharibifu kama Allah alivyotaka Waislamu. Jibril aliteremka chini ya ardhi Waislamu. Jibril akanyanyua ardhi Waislamu, akanyanyua akapanda nayo mpaka mbingu ya kwanza Waislamu. Tunaambiwa kwamba alipokuwa ananyanyua ardhi yote kwa utukufu ambao Allah tabaraka wa taala alimpa nao Jibril Waislamu, malaika katika mbingu huko walipata kusikia sauti ya chicken, ya kuku zikipiga fujo chikeni na mbwa na paka zikipiga fujo katika umma wa nani? Wa Nabii Lut Waislamu. Kwa sababu gani? Tayari Allah ameshaamuru, jambo limefika kwenye mida ya asubuhi Waislamu, ardhi ikawa imenyanyuliwa, Sodoma na Gomora ikanyanyuliwa yote Waislamu mpaka juu Waislamu. Kwanza wakachomekana jua, baada ya kuchomekana jua Allah akaamuru Jibril ardhi ya Waislamu akaigeuza Waislamu chini, Allah akapafanya kuwa juu na juu Allah akapafanya kuwa chini. Then Jibril akatoka kule chini kule juu Waislamu akashuka nayo paa chini Waislamu. Allah hakuacha hivyo Waislamu, amtarna alaihim, vile vile Allah tabaraka wa taala akashusha na mvua Waislamu, mvua ya majiwe. Wamtarna alaiha hijaratan min sijjin. Allah tabaraka wa taala akashusha na mvua ya majiwe kutoka ndani ya moto wa Jahannam Waislamu, musawwamatan inda rabbik. Na majiwe hayo Waislamu Allah akayatofautisha, akayatia alama kuonyesha kwamba majiwe haya si majiwe duniani, na kana kwamba majiwe haya Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala alijalia kila jiwe likaja na jina la viumbe wale ambao walikuwa wakifanya fuska ndani ya umma wa Nabii Lut Waislamu. Ilikuwa jiwe linamkuta mtu alipo linamponda Waislamu, na adhabu moja kwa moja anaipata hapo hapo Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu na kuwahilikisha umma huyu wa Nabii Lut, musawamatan inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin bibaid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba Waislamu alifanya hivyo, wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Hii ni attention Waislamu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni umma wetu. Allah anasema kwamba kwa wadhalim Kwa watu wenye tabia kama za watu wa Nabii Lut. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, basi na kwa watu wadhalim watakayefanya kama walivyofanya watu wa Lut, basi na wao adhabu kama hii basi inakuja muda si mrefu, itaukuteni popote mlipo Waislamu. Tazama Waislamu, jambo hili Waislamu, wallahi ilikuwa miaka yetu tukilisikia likiwa labda jirani au likiwa Ulaya, tunahisi ya kwamba Waislamu wallahi jambo lakini sasa Waislamu wallahi katika nyumba zetu za Kiislamu jambo hili limekithiri Waislamu, jambo hili limekithiri kabisa, jambo ambalo Allah limemfanya mpaka akaghadhibika Waislamu. Ndugu Waislamu, popote ulipo, Allah ninakuhusia Waislamu, bila kusahau nafsi yangu, Allah tuwatumie wake zetu katika njia ambayo Allah aliyotuamuru kwayo, maana hapa ndipo ambapo kuna tufaa sisi na ndipo kuna matunda yaliokuwa mazuri kwetu sisi. Lakini tabia ya kumlaghai mke wako na kukosa labda ustahimilivu labda katika hali yake ya kike, na kumwambia kwamba nimebanwa, labda geuka tu naonja au natia tu kichwa, Islam tambua kwamba wallah adhabu ya Allah itakuwa juu yako Islam. Wakina Kabongo wote Waislamu wamafi mahusa mushkil wama lidhalimina, tambueni kwamba wallah kwa wadhalim adhabu ya Allah inakujieni Waislamu. Wewe Kabongo, wewe mwanamume mdanganyifu, umeweka ukimlaghai mke wako usiku na mchana, wama lidhalimina bibaid, tambua kwamba adhabu iliyokuta watu wa Lut na wewe itakuthibitikia popote ulipo ndugu Muislamu. Ndugu Muislamu, anathibitisha haya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, moja ya hadithi ambayo alipokea Imam Ahmad na akaisahihisha Sheikhun Nasruddin Al-Albani, anatuambia kwamba qala sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akinadia, akizungumza, akiambia umma wake ya kwamba lana Allah, qala sallallahu alaihi wasallam, lana Allah, lana Allah man amila amala qaum Lut. Mara kwanza hiyo Islam, Mtume anasema lana Allah man amila amala qaum Lut. Mara mbili Waislamu, Mtume alikariri maneno hayo Waislamu mara tatu, thalatha marat, akionyesha ubaya na tabia chafu kabisa qaumu Lut Waislamu, ya liwat Waislamu, ushoga, ushoga Waislamu. Hivi kweli mwanamume mwenye akili unaanzaje Waislamu kumtumia mke wako nyumbani? Unaanzaje Waislamu? Hapa nieleweke Waislamu. Kuna hao ambao wanasema je, shekhe, inakuwaje labda katika hizi system labda za kumgeuza, lakini unapitia njia ambayo ni halali, hii inajuzu Waislamu. Wanasema sijui katika misemo dog style, kama ukimfanyia mke wako katika hali hii, lakini ukapitia pale pale ambayo Allah aliposema kwamba ukiotesha maharage, Allah aliposema kwamba nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu, fatu harthakum anna shi'tum, yalimeni mashamba yenu mtakavyo, wattaqullah. Lakini Allah alifahamu akasema mwogopeni Allah min haithu amarakumullah, kwa pale ambapo Allah alipokuamrisha kulima ndipo ulime Waislamu. Nadhani nafahamika Waislamu. Sasa kama utamgeuza mke wako katika sistemi zote, lakini ukatumia sehemu ile ambayo Allah ameruhusu, wallahi jaiz, halal, inajuzu. Ila ikiwa kama wewe akili itakuruka ukayafanya labda tendo kama la kaumu Lut, Mtume alikariri mara tatu akisema kwamba amelaaniwa, amepata laana Muislamu yeyote ambaye atakayetenda tendo la watu wa Nabii Lut mara tatu Islam. Faqararaha an-nabi sallam thalatha marat. Na hadithi nyingine Islam, Mtume akaja sasa kumalizia na kugonga msumari Islam. Wallahi ndugu zanguni, nitapenda nikushauri kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wallahi kama kuna yote ashafuata tendo kama ile Islam, wallahi kaa chini mli Allah tabaraka wa taala, maana kosa kama ile Islam wallahi tauba yake ni nyepesi, lakini kama utazembea Uislamu miaka yote umekaa, ibada zako tu unazofanya huna udhu. Kwa sababu gani? Tayari una najisi ambayo ni nzito sana Uislamu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa yafazul mustaghfirun udhu rabbakum tumkuna bil ijaba. Tumtake Allah msamaha, maana tuna makosa mengi, Allah ndiye mwingi wa kuwasamehe waja wake. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqana liyuthabbita lana nuqdara kulli shay'in Salatu na salaman ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, na Allah tabaraka taala kwa nyingine, Allah ambaye Waislamu hakutumba ila ni moja, kuonyesha kwamba Allah ni mweza wa kila kitu. Ndugu Waislamu, naomba Allah tabaraka taala rehema na amani zimwendee kwa umma mwingine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, kwa kumalizia khutba yetu ya leo, Mtume sallam akionyesha na akigonga msumari kabisa, akisema ya kwamba Waislamu, katika hadithi yake nyingine ya pili akisema kwamba katika hadithi hii amepokea Imam Abu Daud na amesahihisha Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ndiye kasahihisha hadithi hii akisema kwamba ni hasan hadithi Islam. Anasema kwamba laana Allahu rajul, laana Allah, anasema kwamba qal sallallahu alayhi wasallam, man wajadtumuhu ya'mal amala qaum Lut faqtuluhu. Tazama Waislamu, kina mama, akina baba, hususan kina mama mnalaghayika kila siku. Anza kaja baba watoto akwambia kwamba mimi ni mume wako, kutenda jambo hili inajuzu, si unajua bwana, mimi ni mke nimeoa. Akija mwanamume wako kama hivi, wallahi mfukuzie mbali, na kama ikiwezekana hata talaka muombe, ikishindikana kabisa hii ndoa jivue nayo, haikufai. Tazama mtu anavyosema, man wajadtumuhu, atakayekutwa, mtakayemuona, ya'mal amala qaumu Lut, akimfanyiza mke wake nyumbani kwake au akimfanyizia tendo la haramu mwanaume mwenzake Waislamu, faqtuluhu. Tunasema kwamba mtu ukimkamata au ukimwona mtu anafanya upumbavu kama huyu Waislamu, muue. Hii ni hukumu, maana haina kurembaremba, kata kichwa. Na kuna wale wanasema thubutu uniue. Dunia hii sheria ina amri ya kafiri, wakuue, na kama hautauliwa basi Allah wallahi atakutendesha, tia ahadi ya kwamba utalipia hapa hapa duniani. Maana Allah ana mipigo mingi Waislamu, anaweza akakupiga kipigo ukasema mashallah ni kipigo kweli, kufa haufi wala kuzikwa usiku, lakini mtu unaoza bado katika dunia. Sababu gani? Labda tauba kama hizo umeziacha kabisa. Tazama Waislamu, sasa Mtume anasema kwamba mkimuona, kwa sababu hapo mwanzo kwake vilikuwa haviko, na kweli kitendo hichi kilichopatikanika Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafariki Waislamu, ndio kinapatikana kwa nani? Wakati khalifa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, Abdullah ibn Abbas katika hali ya kupitapita anamfumania wa vijana wawili wanatenda tendo kama hili Waislamu, katika umma wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawakamata kaona kwamba hawa ni lazima wachukuliwe hukumu. Akamfuata mpaka Abu Bakar, ya Amir almu'minina, hawa nimeona kwa macho yangu akitenda kaumu Lut, nini kifanyike kwao? Pale pale Imam Ali hakusita akamwambia, ewe Amir almu'minin, Mtume kasema kwamba watu kama hawa wakikamatwa wauliwe, lakini Mtume hakusema kifo gani kinawastahili hawa. Sasa mimi nilikuwa naona kwamba rai yangu tuwachukue hawa tuwachome moto mpaka wafe. Tazama Islam, kitendo ambacho unahisi wewe ni chepesi, lakini hukumu yake Islam kifo. Akasema kwamba hapana, mimi naona vizuri ili afe vizuri. Abdullah ibn Abbas, wachukuliwe hawa wafungwe kamba mikononi mwao na miguuni mwao, kisha tupande kwenye mlima mkubwa, kwenye etaji kubwa, then tuwadondoshe kutoka kule juu kwenye roshi ya mwisho kabisa, etaji ile ya mwisho, kisha mtu aje pa asambuke. Waislamu, kifo hichi kinamfaa mtu kama Waislamu. Tazama Waislamu, tendo ambalo leo mimi na wewe tukikaa chumbani faraghana wake zetu na walaghai, mke wangu unaona nimebanwa sana, elele, mtu unakuja na janja janja nyingi Waislamu, kitu ambacho ni haram. Hata kama unamfahamu mtoto Waislamu, kisha mili hafai kabisa ukana wewe, hebu mlinganie, kishindikanika mfukuze, ni laana. Mambo yako yote yatasambuka na sambaratika. Sababu gani? Umeshirikiana na mtu ambaye Waislamu analana za Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, tujitahadhari na mambo kama haya. Mtume akasema kwamba man wajadtumuhu ya'mal amala qaum Lut faqtuluhum. Hadithi ya kwanza. Akasema kwamba vile vile ya kwamba Fabatnu al-ardu khairun min dhahriha. Mja huyu ambaye aliyekamatwa kwa tendo la kaumu Lut, wallahi kuzikwa ni bora zaidi kuliko kuonekana akitembea ndani ya ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Kumbe auliwe, azikwe. Na inasemekana kwamba Islam hata ardhi haimkubali mtu ambaye alikufa bila kumtubia Allah, alikuwa akitenda kaumu Lut. Ardhi hii ndani ya siku tatu wanasema ya kwamba ukienda kufufua kaburi ya mtu ambaye anafanya kaumu Lut, mtu ule hutomkuta moja kwa moja. Ardhi inamtransfer wapi? Katika watu wa nani? Wa kaumu Lut. Ndugu Waislamu, sio kosa lidogo hili. Ndugu Waislamu, sio kosa lidogo. Hadithi nyingine inasema Mtume kwamba man wajadtumuhu ya'mal amal qaum Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ulu bih. Akikamatwa mja anatenda kitendo cha kaumu Lut, uweni mtendaji na mumuue mwenye kutendewa. Waislamu, mwenye kufanya auliwe na mwenye kufanyiwa wamuue. Kwa sababu gani? Tendo ambalo Allah tabaraka taala halipendi hata kidogo. Ndugu Waislamu, kumalizia, maana muda uturuhusu Waislamu, tuambiwa kwamba lau anna lutiya ightasala bimai al-ard wa bimai as-samaa. Allah, tuambia kwamba laiti mtu ambaye aliyetenda tendo la kaumu Lut kisha anataka yeye kujisafisha, labda kama mtu akimaliza ibada na mke wake anakoga janaba, eti umeenda kuoga janaba eti utakuwa umetaharika, tambua kwamba wallah law anna lutiya, mtu ambaye aliyetenda kitendo cha kaumu Lut, ightasalat bimai al-ard, akoge na maji yanayopatikanika dunia nzima, bahari koga, ocean koga, mito koga, nini koga, bomba koga, mvua koga, Waislamu, wa mau sama, na maji ya mbinguni, Waislamu, mbingu na mito yake yote koga. Wallahi, kwa sababu tu ni kitendo ambacho Allah amekilani, janaba hiyo Islam haikatiki, utabaki wewe hauna tahara, hauko msafi mpaka pale ambapo utapokaa chini ukamlia na huku ukijutia makosa uliyoyatenda haya kumgeuza mwenzi wako nyumbani mwake. Ikiwa kama utafanya hivyo na machozi yakakutoka Uislamu, ukijutia kwamba niliyoyafanya kweli hayafai, na wakati wa sasa ukaazimia kwamba ya Allah, sintotenda tena ya Rabbi, natubia tauba iliyokuwa nzuri kwako ya Allah, na ukajutia uliyoyatenda Uislamu, wallah, hapa utakuwa wewe umepata tahara iliyokuwa nzuri. Kumbe tahara unaipata pindi ambapo umekaa chini, umeazimia makosa uliyotenda, umejutia kwa Allah na umelia, machozi yametoka, pangusha machozi yako, kisha kwambia Rabbi, kwa kweli niliyotenda hayafai, ukaazimia kwa Allah taubatan nasuha, wallahi hapa utakuwa umepata salama kwa Allah na utakuwa Allah amekupa msamaha yake. Ndugu Waislamu, hapo ndipo ninakuomba wallah, kwa amri ya Allah aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithal bi amri llahi wa rasulillah naqul اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وصل الجنة وأن ما هم بكثيرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة، ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ات نفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ومفهم سليمان فهمنا، ربي علمنا بما ينفعنا. عباد الله، قوموا لصلاتكم يرحمكم الله، وأقيموا الصلاة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.